Huku kampeni za uchaguzi mdogo wa Kibra zikielekea ukingoni, naibu rais William Ruto na mpinzani wake mkuu Raila Odinga wamegeuza uchaguzi huo mdogo na kufanya zoezi la matayarisho ya kura ya mwaka 2022, huku swali ibuka likiwa nani atazika mwingine kwenye kaburi la sahau kisiasa.
Tuko tayari, tuambie wachimbe kaburi kwanza, alafu tuone nani ataingia ndani ya hiyo kaburi kwanza.
Hiyo kura ni ya Jubilee. Sisi wote tutahamia huko tufanye campaign mpaka tuhakikishe kwamba hiyo kiti inakuja Jubilee. Ile mtu ya kitendawili alishindwa na mambo ya Kibra.
Licha ya kushangaza wengi kwa kumuidhinisha mwanasoka McDonald Mariga kwenye kinyang'anyiro hicho, naibu wa rais amekuwa akifanya mikutano ya wanakibra kutoka jamii mbalimbali huko Karen pamoja na viongozi wa kidini. Odinga, ambaye wadadisi wa kisiasa wanasema ametingizwa na ushawishi wa Ruto, ameonekana pia kubadilisha mikakati yake huku akitumia mikutano midogo midogo badala ya mikutano ya hadhara. Odinga pia katika siku za mwisho mwisho amewaleta magavana Charity Ngilu na Alfred Mutua kumsaidia kupata kura kutoka kwa jamii ya Wakamba.
What we could see very prominently coming out is that Ruto is not a pushover. He's not somebody you want to underrate when it comes to political planning and ground maneuvers. Considering the fact that he started with a candidate who was looked as a weakling in the whole political scenario.
Ruto amekuwa mstari wa mbele kumtia dosari Odinga kwa kupeleka maendeleo Kibra wakati aliliongoza eneo bunge hilo kwa miaka 20. Odinga naye amekuwa akipuuzilia mbali mwito wa Ruto wa kuleta maendeleo Kibra, akiutaja kama unafiki wa kisiasa. Ushindi wa Ruto Kibra utakuwa ni aibu kubwa ya kisiasa kwa Odinga, kwani ni ngome yake kuu ya kisiasa. Uchaguzi huu utafanyika Alhamisi hii.